Shukran sana Clement Masombo kwa taarifa hiyo. Huku kiangazi kikiendelea kuathiri wengi katika kaunti ya Turkana, kundi moja la wakulima katika mradi wa kunyunyizia mashamba maji wa Nanye eneo la Loima wanajivunia kilimo chao cha viazi vitamu. Wakulima hao ambao sasa wanavuna zao lao la viazi vitamu wamefanikiwa kupata hata ya kuuza kwenye soko lililo karibu. Zao hilo lina manufaa mengi haswa kwa akina mama wanaonyonyesha pamoja na watoto walio na umri wa chini ya miaka 5, na wataalam wa lishe bora wanasema kuwa manufaa yake yatakabiliana na utapia mlo katika kaunti ya Turkana.
It is really assisted the children in terms of enrollment, in terms of health, because sweet potatoes, children are really gaining a lot of nutrients. And we want also to urge the partners to come together with the Child Fund and at least to assist children in food.
We harvested over 256 bags, and this has been sent to the market. On average, one bag would fetch about 6,000. And the few people have sold the potatoes, tubers, have been able to get money, and some of them have already said they use that to pay school fees. It's also good for ensuring that digestion is done well. It is also good for people who have diabetes because it reduces diabetes. It has sugars which are very low. It cannot affect you. It is also good in putting up weight, especially for children. When you want to put up weight to increase your growth, you can easily do it by eating this potato, and many other health benefits which are associated with it.
Na taarifa hiyo kutoka upande ule wa Loima katika kaunti ya Turkana.